Safari ya Miraji, nani ameweza kwenda mbinguni? Nani aijua Sidratul Muntaha? Nani aijua mbingu ya kwanza? Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu asieleze very clear, kwa sababu hata akielezea clear, wewe utakuwa unafanya research wapi? Utamuuliza nani? Bosi, ulipokwenda mbinguni uliwahi kudirikana kadhaa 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 kadhaa? Kuna mmoja siku moja alikuwa akisikia ukienda Maka ukimaliza enda ukampiga shetani. Basi yeye alipofika Maka kule Mina, watu wakamwambia bwana, haya watu waenda kumpiga shetani. Akanena mimi sina matatizo na shetani, hanifanya lolote. Ana mwenye tatizo na yeye akafanya nini? Akampige. Akaenda watu akaenda, basi alipolala akamwota shetani. Shetani akamwambia, bwana, asante sana bwana, watu bwana mimi hata sina vita nao, kuja akanipiga mawe, wengine viatu. We bwana ndio mtu ambaye huna huko racist mpaka mtu akikukosea. Kwa hiyo na mimi nimejitolea kukupa zawadi. Zawadi gani? Akamwambia, nataka nipande hapa mgongoni, nataka kwenda kukutembeza mbinguni. Shetani enda kumtembeza mbinguni, kakuonesha nyumba yako peponi. Ule bwana akamshika shetani mgongo, akaruka mpaka mbinguni. Fika mbinguni kwenye ndoto, fika mbinguni akaona, umeona nyumba yako ile, naweza kuingia ndani? Sawa, twende. Akaingia ndani, nyumba nzuri, matunda. Ule bwana akawa hula hichi hula hichi, chooni kamshika, ameshikwa na choo sasa. Sasa ule shetani amwambia bwana, akamwambia bwana, naweza kujisaidia? Ah, huku mambo ya kuingia haja hakuna, lakini kwa vile wewe ni mgeni wangu, mimi nitafanya mikono namna hii, wewe ingia haja hapa. Lakini huku hakuruhusiwi kwa choo. Shetani akafanya namna hiyo, yule bwana akaingia haja. Kumbe yeye hungia haja na ihramu zake huko Mina. Akiinuka, watu wametoka kumpiga shetani mawe, huonekana dudu la choo. Wewe vipi? Sema huyu shetani hana adabu, hakuna kuchukua matofali yeye. Hoja hiyo. Kama nyinyi mpiga kwa vijiwe, huyu astahiki, wapi afaa kupigwa na matofali. Sasa safari shahidi katika hiki kisa, hakuna aliyewahi kwenda safari ya wapi? Mbinguni. Ndio Mwenyezi Mungu asielezee clear, kwa sababu huwezi kwenda kufanya research. Hebu niambie hiyo Sidratul Muntaha, huo mti wenyewe uko sehemu gani? Uko Kikoani? Uko Sarigoi? Uko sijui makaburi gani? Lakini safari ya Isra Mwenyezi Mungu akaielezea wazi wazi, kinaga ubaga, ili wewe waweza kufanya nini? Research ya safari kama hiyo. Na ndiyo anayekataa safari ya Isra moja kwa moja anakuwa kafiri, lakini anayepinga safari ya Miraj huwa fasik, hawi kafiri, kwa sababu safari ya Isra imeelezwa ndani ya Qur'ani sarihatan, wazi wazi. Tumefahamu hapa? Haya, tuje kwa nini iwe safari ya Isra? Kwa nini iwe safari ya Isra? Wanakaida wanasema fi kulli mihnatin minha, kila kwenye mtihani kuna scholarship. Scholarship hazipatikani hivi hivi bwana, sharti ufanyiwe test. Na ajabu maisha ya dunia, maisha ya dunia huwezi kusoma mpaka ufanye mtihani, kinyume na maisha ya skuli. Skuli, madrasa. Siku hizi ukija mfano madrasa hakuna juao. Madrasa na skuli mwanzo wasoma kisha ndio ukafanya nini? Mtihani. Lakini duniani lazima upate mtihani, ndani yake ndio utapata kufanya nini? Kusoma. Na ndio wanazuoni wa ilmu lijtimai, social study, wanasema kuoa mwanamke ambaye amewachwa au amefiliwa na mume ni bora kitangamano kuliko yule mwanamke hajawahi kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu yule ana experience ya nini? Ashapata testi, kama kuachwa alijua kosa fulani husababisha upewe talaka. Atafanya tena? Atafanya tena? Mbona msema jambo fulani huudhi mume, kuchelewesha kula humkasirisha mume, kufanya nini yani ana experience kuliko yule ambaye hajaolewa. Sasa maisha, ukipata test ndio utapata somo. Sasa scholarship haiji bila ya test.
Ukimwona mtu amekuwa mkali, wewe wataja wabunge, wewe wataja magavana, jua wewe wapinga maslahi yao, na hakuna anayekubali kupingwa maslahi yake. Kila mmoja ana hamu apate maslahi, japo kuwa yale maslahi yake ni madhara kwa wengine. Kuna msemo wanasema fawaidu masaibu qaumi fawaidu inda akharin, matatizo ya wengine, wengine ndio upata faida. Ukitaka kumwona kiongozi wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba matatizo ya jamii ya mwanza yeye kabla kuifikia jamii. Lakini utaona viongozi wengi, sijasema nani, jamii kabla kuifikia jamii. Lakini utaona viongozi wengi, sijasema nani, jamii. Lakini safari ya kwenda kutoka Maka kwenda Madina alikwenda kwa miguu, akaingia kwenye pango, akajifita, akapigwa na jua, kwa sababu safari ya Isra ilikuwa ni safari yaitwa taslia, ni safari ya kwenda kujivinjari. Unahitaji ile mtu kwenda entertainment, ni safari ya kwenda kustarehe. Lakini safari ya kutoka Maka kwenda Madina ni kwa first class kwenye ndege, kuna ile business class, sio ile kuingia kule siti zile za kulala VIP. Mimi nimezoea, sijazoea zile, nimezoea hizi. Inshallah siku moja na mimi nitasafiri kwa hizi za jamaa mala muadada, jumuiya hizi, jumuiya ukitaka kwenda chooni mpaka usubiri watu robo saa. Sasa leadership lazima aoneshe katika mfumo wanaotembea na jamii, yeye ndo anapata dharubu zaidi kushinda wenzake, na ndio hakuna alogura kwa tabu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini? Ile ni safari ya leadership. Lakini safari ya Isra ilikuwa ni safari ya kupumbazwa. Lakini kwa nini apumbazwe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka kumpumbaza kwamba mtume ana dhiki, alitaka kumpumbaza kumuonesha, inkana qaumuka qad taraduka, ikiwa watu wako walikufukuza, fa inna rabbaka yad'uka, Mola wako akuita. Si watu wako wakufukuza? Mimi kwako nakwambia njoo. Hakuna kitu kizuri wakati unapopata mtihani asimame ule mtu muhimu akukumbatie, na hakuna kitu kibaya wakati unapofukuzwa na mtu muhimu upate wale maadui ya watu wako ndo wakukaribishe. Hii ni kitu hatari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja hakupinga maslahi, alipinga ibada isiyofaa. Lakini sasa kumbe hawa kwenye hii ibada wana benefit, na haya yako hata kwa Waislamu, nasallallahu salama wal afia. Kuna baadhi yetu tumekuwa mashehe kwa bahati mbaya, hatuna kazi nyingine tuziwezao. Huu ndio ukweli. Kuna baadhi yetu tumekuwa mashehe kwa bahati mbaya, hatuna kazi wezao. Sasa tuko tayari kuhalalisha mambo, tuko tayari kuharamisha mambo kwa maslahi. Huangalia kuulizao nani, ukimwambia haifai sitopata chochote, lakini nikimwambia yafaa na mimi nitapata fungu langu. Haina neno bwana, waweza tu kufanya, ni karaha. Anaogopa kumwambia ni haramu sababu hatopata chochote. Subhanallah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na Makureshi wakiuza masanamu, wale masanamu wakiwaweka ndani ya Kaaba. Huyu Mungu atoka katika nyumba ya Mungu, ni Mungu kweli huyu. Unajua aketio nyumba ya presidential ni bila shaka ana nafasi kwa president, au sio? Na aketio nyumba ya Mungu ana nafasi kwa Mungu. Sasa wao wakatukua, hawa masanamu kukaa ndani ya Alkaaba wana hadhi na mwenye hii Alkaaba. Ikawa kununua sanamu anaotoka ndani ya Alkaaba ni bei ya juu. Mtume amekuja kuwapinga, Wakabidi wampinge Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawakumpinga tu, ilikuwa hakuna nafasi ya kumfuata Mtume. Ukijulikana wewe wamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanyanyaswa, wataifishwa mali yako, kama namna baadhi ya nchi, si hapa sisi Kenya hatuna kosa ni yane. Ukiwa wewe ni opposition, biashara zako zitaingiliwa, watakujajiwa hili, lakini ukiunga wewe hata uza ule unga huna neno, madamu waunga. Lakini ukipinga utatiwa dharubuni. Hii ni system imesomwa katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamanini, Waislamu tuna upungufu katika kumsoma Mtume. Wasokuwa Waislamu wanasoma history ya Mtume alafu wanaitumia katika maisha ya watu wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifika hadi mpaka akawaambia maswahaba, jamanini, hapa hamkoteti tena, nendeni zenu Habasha. Maswahaba wakatoka kwenda Habasha, waliokuwa wajiwezaweza wakabaki. Lakini ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam Mungu alimpa bahati akapata vitu viwili, internal security na external security. Si ndio zaitwa hivyo? Kiswahili zaitwa internal security, Minister of Defense ya ndani wanaita waziri wa ulinzi wa ndani na waziri wa ulinzi. Ya akhi, katika maisha yako ukiwa na watu aina mbili hawa, wenye kukulinda ukiwa ndani, kwa maana kukupa peace of mind, kwa maana kukupa ushauri, kwa maana kuweza kukuondoshea yale matatizo uliyopata nje. Na nje ukitoka, kuna mtu anafuatilia maisha yako na kukuguide na kuweza kukuhami, kukuprotect na maadui. Sasa alikuwa Mungu amemjalia ana waziri wa defense wa mambo ya ndani ni Sayyidatina Khadija radhiallahu anha wa ardaha. Mtume maudhiko yote yapata nde, shida zote, akija ndani ukhair wa 50 fi qararin makin. Baba wewe upate na mke, wewe ukitoka umeenda mbio kama farasi wa kijini, na ukiingia nyumbani umekuwa huna lolote, umerudi wewe tu. Si afadhali ungebakia uko nje? La ilaha illa Allah. Nyumbani hakuketiki na nje hakutokeki. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema litaskunu ilaiha, yani nyinyi mkirudi nyumbani mupate utulivu. Ikiwa wewe waiogopa nyumba, jua hujaoa mke, umeoa jini. Ukimwona mwanamume yoyote yuogopa kwenda nyumbani, mfanye mke mwema ni yule amfanyao mumewe akitoka msikitini ana hamu, akiona saa zote uangalia saa, unani wewe? Nitakurudia nyumbani bwana. Kuna nini? Nikiingia nyumbani akhi raha. Ukiingia kama una dhiki utaburudishwa, utalainishwa, utalishwa mpaka hata kama huna ndaa. Kila aina ya chakula mwajua nyinyi, na kama hujui hujaoa wewe. Ahmad, umefahamu? Ahmad, umefahamu? Utalishwa chakula kila aina. Sasa Mtume swalla sallam alikuwa amelipata hili, na ndio wakati Sayyidatuna Aisha alipomwambia, wewe saa zote kutaja kizere, uso umekundana, umepata kijisichana, sasa Mungu amekupa badali. Angalia Mtume alikasirika haswa, akasema wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, na hapa Mungu hajanipa badali, sijapata replacement, ingawa na wake 9 hivi sasa, lakini nyote 9 hamufikii yule mmoja. Laqad kanat wa kanat wa kanat wa kanat wa kanat. Sayyidatuna Aisha akasema wallahi nimejuta, afadhali kama sikumtajia. Laitahu yaskut, natamani anyamaze, bado yamwelezea na Khadija tu, Khadija, Khadija alinifanyia hivi, Mungu asema alinisimamia na mali yake wakati watu wameninyima mali yao, alinipiga makamama wakati watu wote wamenigura. Ame Mungu ameniruzuku watoto kwake yeye. Ame. Kuna kitu kama upate mke ambaye atakuwa ni utulivu kwako wewe ukirudi nyumbani. Mwenyezi Mungu awajalie wake zetu wawe namna hiyo, na sisi wanaume pia tuwe watu pia, tusiombe tu wake zetu wawe Khadija, na sisi tuwe Muhammad.
Abu Talib ni babake Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofiliwa na mamake ana miaka 6, alitukuliwa na babu yake akalewa, Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akafa Mtume ana miaka 8. Lakini Abdul Muttalib alikuwa na watoto wengi. Miongoni mwa watoto alionao, watoto hao wawili aliwazaa baba mmoja mama mmoja, Abu Talib na Abdullah. Abu Talib ni babake Sayyidina Jafar na Aqil na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Huyo Abu Talib akaachiwa na Abdul Muttalib alipokuwa mgonjwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib akawa ampenda zaidi ya watoto wake, ikawa halali ila alale na yeye, hatoki ila atoke na yeye. Wakati Mtume ametumilizwa, fikiria Abu Talib amekaa na Mtume kuanzia Mtume ana miaka 8. Ina maana alikuwa anamuelewa Mtume vizuri vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa na Mungu akamjalia Abu Talib akawa ni muhabu. Unajua kuna watu Mungu amewapa personality, wana utisho, waheshimiwa katika jamii, ikawa hawawezi kumkosea kwa sababu wamuheshimu Abu Talib. Mambo yote yani waliwahi kuja kwa Abu Talib wakamwambia, Abu Talib, sikiliza bwana, kwa nini hatufanyi jambo moja? Chagua katika Makureshi mtoto mtakaye, tutakupa na umlee badala Muhammad, wewe tupe Muhammad tumuue, manake patukoma hapa. Akamwambia, wallahi nyinyi hamna insafu, niwape mtoto wangu mumuue, kisha nyinyi mnipe mtoto wenu mimi nimlee. Ungeniambia angalau ungeniambia wewe muue huyu na sisi tumuue huyu. Mimi niwape wangu mumuue, nyinyi niwape, alafu juu la hapo mnipe wenu mimi nimlee. Haiwezekani hiyo. Basi mwambie we Muhammad bwana asitutukanie Mungu wetu. Sema Muhammad hawatukani. Muhammad anawaambia watu kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu wasimshirikishe, lakini hatukani. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alikataza, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, msiwatukane. Ehe, hapa kuna nukta nataka nizungumze. Kuna ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, kuna hichi kilima kafiri. Kafiri si tusi, kafiri ni itikadi. Kama mumin ni itikadi na kafiri, ila tu saa ingine mtu huleta kwa madharau, hii miji kafiri. Sasa ule uona hasira la kafiri ni yoyote asomwamini Mwenyezi Mungu kwa imani inayohitajika kwamba Mungu ni yeye peke yake, hastahiki kuabudiwa peke yake na hastahiki kushirikishwa kuambiwa na Mungu muana wala Mungu mtoto. Wewe ulihudhuria harusi? Sasa yoyote anayemnasibisha Mungu ana mke, ana Mungu, ana mtoto, huyo ni kafiri, si tusi. Hata yeye aweza kuniita mimi nani? Kafiri, kwa sababu mimi siamini imani yake na yeye haamini imani yangu. Na niite mimi mtu hili kafiri ili haliamini kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu. Alafu mwenyewe nitajua kwa Mungu kafiri au kafiri si tusi, kafiri ni maelezo. Kama kusema huyu muumini na huyu si muumini. Ha? Kumkufurisha mtu ni kumtia mtu katika kafiri, kama kumsilimisha mtu kumtia mtu katika Uislamu. Na kuna watu wao hawasilimishi, wao kufurisha tu. Hawajaliwa kusilimisha mtu. Yeye yule aliyekuwa Muislamu humuita kafiri. Si umzengea ambaye si Muislamu kama umuite Muislamu, a. Na wale uliomo pia kama utakutulia nafasi yake, na hawa pia waliomo si Waislamu, la makosa. Sasa Abu Talib akajitahidi sana ili Mtume swalla sallam asipate maudhiko. Ikafika wakati baada ya miaka 10 takriban, Mtume swalla sallam kuanzia atumilizwe mpaka takriban miaka 10, Mwenyezi Mungu akamkhitari Sayyidatina Khadija na Mwenyezi Mungu akamkhitari Abu Talib. Mtume akakosa sasa hizi ngome mbili, ikawa ni kuzito kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Somo, unapojaribu jambo sehemu usikate tamaa, jaribu kubadilisha mfumo. Usinikatie tamaa kusema mimi juzi nimepambana na mtu akaniambia ustadh, nataka unitilie dua. Ehe, kila mfanyalo haliwi. Sasa nikikutilia dua si itakuwa imefanya ile yeye afanyalo haliwi. Sasa na mimi kukutilia wewe dua, si wewe ndio ulolifanya uliotaka mimi kaambia, na mimi sikutilii dua, maana itimie ile nia yako kwamba kila ufanyalo, maana nikikufanyia nikikutilia dua itakuwa sasa umeanza ufanyalo huwa inshallah. Nikamwambia Mwenyezi Mungu atakufungulia. Nikamwambia la, si kila ufanyalo haliwi, kila ufanyalo Mungu hajataka ulipate, alijakuwa maslahi kwako wewe. Itakapokuwa kwako ni maslahi, huna budi. Niwape kisa kifupi. Juzi nilikuwa Dar es Salaam, niko ndani hoteli, agana na mtu tuonane, kaagiza chai. Mimi kuna simu nikabidi nitoke nje, nazungumza na simu, kuna mzee ameweka kiti nje, akiniona akaniambia, bwana mimi shekhe nakutafuta dharura, njoo kae na mimi. Nikamwambia mimi kuna watu nimeagana nao na kuomba kwa utu uzima wangu nifanye kama babako. Mimi nikaenda kaambia wale, kaja kukaa pale nje, twazungumza, akapita mtu na viatu, yuauza viatu. Mimi nikamuuliza viatu bei gani? Sitaki viatu. Mimi nitakupa kwa kadhaa kadhaa kadhaa. Mimi bila ya nini nikanunua hivyo viatu. Ule mzee akaniambia mimi amekuuzia ghali. Mimi nikamuita yule bwana, hivi viatu huyu anambia wewe umeniuzia ghali, lakini si umeshalipa pesa? Nikamwambia mimi sitaki uniregeshee pesa, lakini nataka nikufundishe kitu kimoja. Mimi nilikuwa nimekaa ndani, huyu mzee ameniita hapa nje. Huyu mzee mimi ningeweza kumwambia maadamu wewe una shida na mimi twende, lakini kumbe Mungu ataka mimi ninunue viatu kwako wewe. Sasa elewa, wakati mtu akikuita anataka viatu asinunue, usimwambie umenisumbua, kwa sababu mimi nilikuwa sitaki viatu nikafanya nini? Nkanunua. Ujue Mungu akitaka jambo hakuna budi. Nimenunua viatu sijui nitavivaa sehemu gani. Basi tu Mungu amepanga, lazima wewe Zudini leo ununue viatu kwa huyo, hakuna budi. Umenitoa ndani. Kabla ya hiyo safari hii hii mimi nilikuwa Zanzibar, naondoka na boti ya saa 10. Mara ghafla nimeamua saa sita, na boti ya saa 6 lazima niondoke. Kwa nini? Mimi nasikia niondoke tu. Kwenye boti nikapambana na jamaa akanambia, shekhe, mimi nimekuja mpaka msikitini kwako nikaambiwa wewe uko kwenye umra. Nimekuja msikitini nikaambiwa wewe uko wapi? Umra. Sema huyu shekhe mimi sina bahati na yeye. Nikamwambia wewe ndio unanifanya mimi nikasafiri na hii boti. Maana mimi sijui kwa nini nimeshapanga saa 10, kwa nini niondoke saa 6? Ona? Mungu akikupangia, yani wewe lala na Mungu akupangia mambo hujui. Kwa hiyo usibabaishwe. Sasa ukiona wafanya jambo hali yenyoki, jaribu, usikate tamaa useme mimi bana alifanyalo hali la la. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona Maka no way, kila ina njia imefungwa na sasa amekuwa wanted ndani ya Maka, akasema wacha nende Taif. Siku zote mimi mwenyewe nilikuwa nikisoma nasema Mtume alitoka Maka akaenda Taif. Maka Taif kilomita 120. Hapo juzi tumeenda kuona mpaka ile sehemu Mtume swalla sallam alipigwa mawe. Yake ni mbali na zile kona zilivyo na ile majabali yalivyo na ile baridi ilivyo ya Taif. Maana nilikuwa na watu kutoka Nairobi kwambia, wameambiwa bwana twenda sehemu kuna baridi. Sisi tunapambana na baridi ya Limuru. We tukifika kule waliovaova. Kuna baridi Taif, kuna baridi. Sasa Mtume swalla sallam alitoka Maka, nikamwambia jamani, niangalieni, Mtume alitoka huku Maka mpaka huku tulipofika, nimeona sisi gari tumechukua muda gani? Lengo na shabaha na dhamira ni kuja kutangaza dini tu, hana mtu anamjua, lakini wacha nende hasa kwamba ni Thaqif, nitapata watu wa kunifanya nini, kuninusuru, wanikubali. Natija akara usibiana, hey, tafuteni Gen Z ama.
Ni haki basi. Hela mtu haki yake hufikisha mpaka akachoma haki yake. Manake kuna vitu kuitia hasara serikali. Unapochoma magogo ya spaki kweli ni ya serikali, lakini yanafaa watu gani? Ha? Hebu tuambieni, magogo ya spaki ni ya serikali, si ya serikali? Lakini ukiyachoma yale magogo yanafaa nani? Sisi. Unapopasua pipe za zamani, hii ni ya kula ya mai haya mai ya kunywa haya, water supply ya serikali, si ya serikali? Lakini yanafaa watu gani? Ingawa hakuna, mimi sisi mimi na miaka 14 hapa Mombasa siinui mai ya mfereji, mai ya kisima. Yaani mimi huoga pwani kila siku, nyumbani huoga pwani kila siku, na sijui atakuja mbunge gani wala MCA gani wala gavana gani wa kuweza kutuletea mai hapa. Hawa mai hawezi kutuletea, ni matarajio kutuletea mengine? Mai hawezi kutuletea mai haya kunwa mai sisi huoga na mwanadamu, kila mtu ukimwona wewe ufanya kazi baharini, kuona mweusi hunuka chumvi, mwambie mimi sifanyi kazi baharini, nafanya kazi msikitini. Mbona mweusi? Chumvi kila mahala, misikitini mai ya chumvi, majumbani mai ya chumvi. Kuna mifereji mizuri ukiingia kwenye maduka ya haya kuuza maduka kuuza mfereji ya kula nini? Ha? Hardware, utayamizia mate, utaona kwenye sinema tu. Weka nyumbani angalia siku ya pili kama haikuziba kwa chumvi. Hayanunuliki. Sisi yetu ni haya miji plastiki tu. Tena kila siku unapini wewe, shawa imeshaziba. Kila siku unapini. Sasa Gen Z wanatumiwa vibaya. Hawa waliambiwa huyu Muhammad anakuja, mpigeni mawe. Amewafanya nini? Mchungieni msikini hata kule. Hata hawakumsikiliza. Wakija ameona Mtume swalla sallam, vijana kila mmoja amezoea majiwe hivi. Mtume amesimama kuwasalimia mawe. Ah, jamani nini wameambiwa huyo aje kuwanyima haki yenu? Subhanallah. Wakampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ikawa iwaikinga damu isimwagike. Zaid bin Haritha walimpasua kwenye kichwa. Wakakaa, kuna sehemu wakakaa hapa Taif, yajulikana sana kwa masala ya zabibu hizi. Zabibu mpaka unene kizungu siku hizi watu zile kula kizungu crepes na zile kachiri crisps. Kuna crepes na crisps. Mtume hakuyua kachiri, ameiwa hizo crepes, zabibu zile inab. Kuna mabwana wawili wa kutoka Maka wakamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam na damu inavyomtoka, wakamtuma mtumishi wao akiitwa Adas. Na hapa uelewe, Waswahili walisema damu wale wana jumla kuwa na furaha, lakini walitoa ile zabibu wakampa Adas, akamwambia mpelekee. Adas huyu alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatukua ukub, yani kile kitandu cha zabibu, akasema bismillah. Huyu Adas akasikia kitu hajawahi kukisikia kwa Waarabu, akamuuliza man anta? Akamwambia mimi ni Muhammad. Akamwambia na wewe man anta? Akamwambia mimi ni Adas, ni mfanyikazi wa fulani na fulani. Mtume akawajua ni watu wa Maka. Akamwambia mimi nimekusikia ukisema neno, ili neno sijalisikia kwa Waarabu. Sema neno gani? Bismillah. Akamuuliza kwani wewe watoka wapi? Akamwambia mimi natoka Nainawa. Akamwambia kwa Yunus bin Matta. Akazidi kushangaa, huku hakuna mjuaye Yunus, huyu alimjuaje Yunus? Najua siku hizi waweza kujua vitu kupitia mitandao, lakini zamani hakuna. Umemjuaje wewe Yunus? Akasema huwa rasulun wa ana rasulun, yeye ni mtume na mimi. Ewe Adasi kusikia vile akamwangukia mtume kwenye magoti kulia. Wale kule sema salala, Muhammad ashatuharibia basi. Muhammad ashatuharibia, si tumempeleka kule, tarudi kwingine sasa, hafai tena, ashamharibu. Adasi kawa walia Mtume swalla salam amwambia la, lifiche hili jambo mpaka ukinisikia mimi nimedhihiri, njoo ulidhihirishe. Lakini sasa na hii pia Onesha kwamba ya si kila mahala wewe ataka uoneshe imani yako, mimi siogopi bwana, la ilaha illa Allah. Taratibu. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun. Mahala waona waweza ukadhurika kwa kutaka kudhihirisha imani yako, nyamaza kimya. Ah bwana, ufanya munkari hivi hivi, wasema mtu wa makofi bure. Sio ende kwa vijana wavuta bangi, je, munkari gani? Ya akhi, watakuinukia wewe, wakuvute wewe sasa, watakuvuta wewe utapokonywa kila kitu. Nakumbuka kuna bwana mmoja aliambiwa Dar es Salaam, bwana, mtaa huu sisi alfajiri hatuendi msikitini. Ah, nyinyi nanyi hamuna imani, mwaogopa. Si haba alirudi na chupi. Kuna matezo eh. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wa sallam hapa alipopatikana matatizo haya, Jibrili akamjia, na hapa yatuonesha maukifu ya wewe unaponyanyaswa, unapotukanwa, unapodhulumiwa, unapoharibiwa cheo chako, unapovundiwa heshima yako, yaonesha maukifu gani wewe baina yako wewe na Mola wako. Kiongozi atakiwa namna hii, sivyo vile alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha, ngoja mimi nishike, watanitambua. Huu si Uislamu huu. Angalia Mtume swalla sallam, Jibrili amekuja, ya Muhammad, hawa malaika wa majabali kazi yao ni kuleta mitetemeko kwa majabali, kuyarusha majabali, kufinika majabali, kuyapasua majabali. Naambie hawa watu wa Taif, wajua ile Taif iko katikati ya majabali, huku majabali tena iko chini, majabali haya yameinuka huku na huku. Niamrishe basi, mara moja jabali hili na jabali hili hangao ni karibu, kuishi kitoke kimoja. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza hii dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue kiongozi anapopata chansi ya kurevenge atakiwa awe vipi. Angalia unyonge wa Mtume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume aliinua mikono, Allahumma inni ashku ilaika, e Mola, mimi nakushtakia wewe. Washtaki nini? Hawa hawa na hii huyu si ni mtume? Huyu ni nani huyu? Nikwambie mimi mtu wa kawaida, alama ya mtu mwema hataki, hawi na fikra ya kulipa kisasi. Sisi soma siku zote suratu Yasin, ni kweli si kweli? Tunasoma Yasini, watu wengi waipata, na kawa haipati siku hizi vile watu wapendi pendi Yasini. Manake zamani ilikuwa maiti hupata Yasini akiwa nyumbani, akiwa hospitali Yasini, akiwa nyumbani Yasini, akiwa msikitini Yasini, akiwa makaburini Yasini. Siku hizi hata moja haipati. Watu walivyokuwa mabakhili hata kwa Yasini. Sasa kwenye suratu Yasin kuna ile aya wamali ala abudu alladhi fatarani wa ilayhi attakhidhu min dunihi alihatan in yuridni arrahmanu bidhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wala inni idhan la fi dhalalin mubin inni amantu birabbikum. Wakamua ile aya hapo imekusha, wakamua. Yani mtu amewambia inni amantu birabbi, inni amantu birabbikum fasma'un, mimi nimemwamini Mola wenu, jamani nisikizeni, hebu mmekuja na mambo gani? Wakamuua. Walipomuua Mwenyezi Mungu akasema qila dkhulil jannata, ingia peponi. Watu wamemuua tena, walimuua yani ukatili mbaya, walimshika wakamfunga mnyama gumoya huku gumoya huku, akapasuliwa katikati, yani farasi inaenda huku, farasi inaenda huku, watu wamekuua. Lakini angalia Mwenyezi Mungu amwambia qila dkhulil jannata, ilikuwa yule bwana amwambia ya Rabbi, na walioniua si masala si mimi niingie peponi, kuna na watu wamefanya nini? Wameniua, niambie utawafanya nini? Ah, lakini angalia mtu mwema, qala ya laita qaumi, bado yeye uko akhira awatamania watu mema walomuua. Mimi na wewe, yaani mtu amekutia jela, amekupeleka rumande, ukifika kule ile Central, Mungu asikuwekeze kule. Ukifika kumbe OCPD rafiki yako, nani nafunga huyu? Nani naleta huyu hapa? OCPD.
Yule fulani hana adabu yule, unataka mimi nifanye nini? Na yeye anataka tena mfunge kitwa tini maguu yule. Ila dukhulil jannata, angalia matamanio yake. Qala ya laita qaumi ya'lamun. Si mtume huyo, ni mtu wa kawaida, lakini ndio hali ya imani ikiingia kwenye nyoyo haimtamania anayekufanyia mabaya mabaya. Sasa huyu ikiwa wale wamemuua anawatamania mazuri, je, waliomfanyia mazuri? Ushujaa, alfutuwa, si kuwa wewe kumwingiza peponi alokulisha na alokualika. Futua wanasema ni wewe usiingie peponi mpaka ule alokuudhi mwanzo aingie yeye. Mwambie ya Rabbi, mimi siingii peponi lakini ila baada ya kuingia kila alokukosea mwanzo aingie wao. Na kuna watu ambao kwa tabia yao ni yani watamani kila alomkosea Mungu amsamehe na aingie peponi kabla yake yeye. Mungu atujalie katika hao. Hawa ni wale waliosema Mwenyezi Mungu, wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin, yani hata alomkosea yeye wewe ulomkosea washanga, oh, mimi simemtukana, mimi simkosea heshima, mimi simemkorofisha, mimi simemtia ndani. Yeyote yale hayahesabu. Ye haangalii nafasi yake duniani iko vipi, angalia nafasi yake kwa Mola wake iko vipi. Basi sasa Mtume swalla sallam asema, Allahumma inni ashku ilaika, mimi nashtakia kwako wewe, dhaafa quwwati. Ya salam, mimi ni dhaifu, mimi sina mpango, sina ndia nzuri za kulingania watu, wa qillata hilati, na uchache wa hikma yangu na busara yangu. Hakuna kulekezea wale walokufanyia. Sasa ya Rabbi, mimi nakushtakia hawa uhuni wao na unyama wao na ukorofi wao na uvutaji bangi wao na ulewaji wao. Mimi wahawani ala nasi, sio wahawanu nasi alaya, watu hawaniheshimu. Mimi siheshimiki, mimi sina cheo, mimi si chochote, mimi si lolote. Jamani, huyu anasema haya ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salie Mtume. Namna gani inatufundisha wakati unapokosewa wewe usimlekezee kosa alokukosea, bali angalia pengine upungufu uko kwa nani? Kwako wewe mwenyewe. Yantambui ni shekhe mzima bwana, mimi ni shekhe naalikwa masemina ulimwengu. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uko bora kushinda yeye? Uko mtukufu kushinda yeye? Uko aliopendwa kushinda yeye? Uko aliochaguliwa? Wallah hatotokea. Lakini angalia, alipigwa mawe. Wewe unaweza kwenda mahala tu ukawa umeshukia ukafanya tablighi, umeshukia hoteli ukafanya tablighi, ukalala watu hapa atakualika. Sala shukuru kualikwa, watu ungepigwa mawe ungekuwa, au ungepigwa kofi tu ungekuwa. Wallahi maelezo yaumiza. Inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas. Lakini ukweli wa mambo, anta rabbi, wewe ndo Mola wangu, wa anta rabbul mustad'afin. Ehe, mahitaji yako ila man takilu, wantegemeza kwa nani? Ila baidin yatajahamuni, mtu asonijua anishambulie, au ila adui malaktahu amri, adui yangu wamnikisha ya jambo langu. Siku zote tatizo lolote likiwa halitofikia hadi hili, hufai kuliita tatizo. Sikiliza Mtume anavyosema, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, sallallahu alayhi. Ikiwa huna hasira kwa haya yalonifikia, mimi sijali. Mimi niogopalo ni hasira. Mimi siogopi kupigwa, siogopi kufukuzwa, siogopi kutukanwa, mimi naogopa hasira zako. Wakati unaposhambuliwa, wakati unapofikiwa na matatizo, kwanza angalia hili tatizo likiwa si hasira ya Mwenyezi Mungu, fala tubali, usijali. Watoto hawanishughulikii, watoto hawanitambui, watoto hawanijali, watoto hawanithamini, watoto hawaniheshimu. In lam yakun bika alayya ghadabun fala tubali. Ikiwa Mungu hana hasira na wewe, usibabaike. Sipati kazi popote, nikipata kazi nafutwa, Nikipata kazi nafukuzwa, nikipata pesa zapotea. Illa yakun bika alayya ghadab, ila tu ni binadamu, ghaira anna afiyataka hiya awsa'u, natamani msamaha wako. Ndipo hapo mbingu zikatetema, hey Jibrili, shuka. Jibrili akaja, Muhammad, dua yako ile hatari. Wanazuoni wanasema hii dua ina siri, ukiisoma katika tatizo kwa ulimi aliosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona natija yake. Natija yake imekuja nini? Ya Muhammad, kuna trip ndogo, scholarship ya ajabu, kufarijika na matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Jibrili, mimi kwanza, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, wasamehe, hawajui mimi hawanijui mimi nani. Ni hayo watu hawakumsikiliza kamwe, au jenzi amekwenda pati matezo Jenzi hao wakiambiwa hawataki hoja, hawataki dalili, pati tu, choma choma. Ngojeni hebu muulizie ilikuwa vipi. Kisha akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rab, natarajia katika vizazi wao, katika migongo yao kutazaliwa watu wenye kuniabudu, kumwabudu Mwenyezi Mungu hawamshirikishi. Naenda Taif leo uangalie watu waliokuwa na imani. Naenda Taif uangalie. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume angesema ya Rabbi, kusizaliwe ila zero zero, kusizaliwe ila viwete, zaliwe watu na imani. Watu waliompokea Abdullah bin Abbas kwa imani ya nguvu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam arudi zake Maka, apewe surprise. Hakuna raha kama wewe una dhiki alafu ikuje surprise ambayo hukuitarajia, ni kitu ambacho kwamba unbelievable, huwezi kukiamini. Sio surprise uambiwe kuna trip ya kwenda sijui kuangalia World Cup, sijui African Cup. Hey, surprise ni kwenda kuangalia, sio World Cup. Uende ukamtembelee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndo safari. Uende zako hija au umra, hiyo ndo safari. Safari mtu ana akili kwambia mimi mara hii nimeazimia kwenda World Cup. Wewe una akili kweli? Baadaye utarajia nini? Akafungiwa safari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii safari alichukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasafishwa mwanzo, akapasuliwa moyo wake. Mtume aliwahi kufanya kupasuliwa mara tatu. Alipasuliwa akiwa mdogo bado kwa Halima, akapasuliwa wakati ataka kupewa utume, akapasuliwa wakati ataka kupelekwa Isra na Miraji. Na hapa kuna nukta niliwahi kuizungumza wale wanaokuja darasani mwangu. Kuna kitu kilitolewa, malaika akasema hadha hadhuhu mina shaitani. Watu wakaona lao haingetolewa mtume angekuwa shetani humtezea. Hadhu shaitan minan nabii sallallahu alaihi wasallam. Yani Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wama arsalnaka illa jamaa muko wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutumiliza wewe ila ni rehema kwa kila kilioko ndani ya ulimwengu. Shetani uko ulimwenguni hapa. Lao mtume hangetolewa ile pia angemwambia ya Rab, simsemehe naye shetani. Sura alivyokuwa na rahma, angemwombea msamaha shetani. Mungu akasema huyu shetani hafai kuombewa msamaha, toa ile nafasi ya kuombewa shetani na mtume. Manake mtume hangeweza kumkatalia Mwenyezi Mungu hangeweza kumkatalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtume anapokuwa Mungu amemjalia ni rahma, hata shetani pia angemwombea msamaha. Sijui umenifahamu hapa? Mwenyezi Mungu amemtumiliza mtume kuwa yeye ni rahma. Hii rahma haikuanza baada ya kwamba yeye ameambiwa ma arsalnaka. Kabla ma arsalnaka, alipoumbwa tu yeye mtume asemaje? Ana rahmatun muhda, mimi ni rehma kwenu nyinyi mmetumilizwa. Sasa ni rehma hata kwa shetani. Sasa kwa ili asimsikitikie shetani akamwombea msamaha, Jibrili akaja akakitoa kile ile fuse ya rahma, ile fuse ya rahma. Subhanallah, angalia.
Lao hangetolewa angekuwa kweli Mtume ataka kuniombea mimi na wewe, mimi na wewe tutajiweka nyuma na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasafishwa, akaletewa buraki. Lakini hii ni safari. Buraki huyu ni mnyama, farasi ni mkubwa zaidi na mbagaa ni mdogo wake. Mbagaa kuna, wajua kuna wanyama watatu, kuna farasi, kuna na mbagaa, kuna na punda, wote hufanana, ila huyu ni punda ni mdogo, mbagaa ni mkubwa wa punda, farasi ni mkubwa wa mbagaa na punda, wafanana haswa mashikio ukiwaona. Sasa farasi huyu buraki uko katikati baina farasi na mbagaa. Huyu Mungu amemjalia akiangalia hivi mathalan, akiangalia huona Kisumu, basi ile akiondoka tu ashafika Kisumu, ile akiondoka, yani pale anapoona ndio fyap huwa ameshafika, aonapo fyap, yani ile kufunua na kufinika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia hii safari iwe kuna stages atapita, na hapa yatuonesha ni muhimu ikiwa kwenye safari yako kuna sehemu muhimu usipite sehemu kama hizo. Mwanzo alipita ardhu dhati nakhli au nakhili, ardhi na mitende mingi. Akamuuliza Jibrili, hapa mwapi? Akamwambia hapa ni sehemu utakapogura wewe. Mimi nitagura Maka, kwani watu wangu watanitoa? Akamwambia watu wako watakutoa wewe, una habari? Kaa ukijua jamaa watakutoa, utakuja sehemu kama hii. Kisha akapita sehemu Turi Saina, akamwambia hapa mwapi hapa? Akamwambia tena, akimwambia unzul fasalli hahuna, shuka usali hapa. Hapa ni wapi? Akamwambia hapa ni mahala Mwenyezi Mungu alizungumza na Nabii Allah Musa, idh nadahu bilwadi almuqaddasi. Kisha asema Mtume swalla sallam, marartu lailata usriya bi akhi Musa inda alkathib alahmar wa huwa yusalli ala qabrihi, nilimpitia Musa sehemu kuna mchanga mwekundu kwenye kaburi lake, naye uswali. Mtume pia upitia makaburi. Sasa asiitwe mtume ni mtu wa makaburi, amempitia Musa uswali kwenye kaburi lake. Na Mtume swalla sallam asema al-anbiya ahya'un fi quburihim yusalluna. Kisha akapita mahala akamwambia shuka uswali hapa. Akamwambia hapa ni wapi? Akamwambia hapa Baitul Lahm, wa kizungu anaita Bethlehem, sio sehemu aliozaliwa nani? Nabii Isa. Sehemu ya Nabii Musa alipita sehemu mbili, lakini Nabii Isa alipita sehemu. Kwa nini? Kwa sababu sisi hakuna watu watakao kutusumbua kama watu wa Musa. Watu watusumbua sana sisi wa Musa kuliko watu wa Isa. Watu wa Isa hawana shida, lakini wa Musa hawa Mayahudi hawa kama kutuambia kuweni alati, kuweni alati na wao. Ona mtume wenu amepitishwa mara mbili na Musa, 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 lakini Isa mara moja. Wana tatizo hawa watu wa Musa, watu wa Isa hawana, lakini hawa Musa hawa na ndio wapeleka watu tabu. Wenye shida kwa Waislamu ni wao. Wala usitarajie kwamba kuna siku moja watu wa Musa watarudi nyuma, itakuwa ni kupingana na Qur'ani, na Qur'ani wasema wao ashaddu nnasi adawatan, maadui zaidi kwa lilladhina amanu, kwa wale waumini ni wale waliosema alyahuda, na wale ambao kwamba wao hakuna qalu inna nasara. Mwenyezi Mungu asema dhalika biannahum qissisina wa ruhbanu wa annahum la yastakbirun. Mkristo wa kisawasawa hawe na kibri. Ukimwona Mkristo ana kibri, Mwenyezi Mungu asema qissisina wa ruhbanu wa annahum la yastakbirun. Mkristo hawi na kiburi. Ukimwona Mkristo ana kiburi, haya wa Mkristo huyo hudai tu ni Mkristo, lakini Mungu amewasifu Wakristo kwamba la yastakbirun, hawana kiburi. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika safari yake ya Isra, tena cha ajabu ni kitu kimoja, yeye anapelekwa safari, haambiwi bwana, ishikilia vizuri, utaulizwa kirudi jamaa. Sasa kama wewe umesafiri Wajua ukirudi hakuna atakayekuuliza ukwenda wapi na wapi na wapi, huwa huna history. Lakini kuna wale watu wapenda kuweka history. Nini? Kwa sababu kuna siku moja atakaa sema mimi nenda mara fulani, nikashukia hoteli. Kuna watu waeleza tafsiri mpaka saa nane, walala vipi na wake zao, sura wapenda kwa maelezo. Kuna watu ni amekwenda umra, kwenda hija, basi kwenda hija amefanya. Wewe ukimuuliza tu, ehe, ulianza Safa au Marwa? Hata amesahau alianza Safa au Marwa. Tulianza kuna pamoja yake, tulianza hivi tukaenda hivi, lakini hajui alianza Safa alianza Marwa. Sasa Mtume swalla sallam amejua hiyo ni safari tu, twende. Akafika Baitul Muqaddas, nimfupilize mfulize, akamfunga ule Buraki ile sehemu inaofungwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka akusanyike na mitume yote pale Baitul Muqaddas. Kwa nini? Ili wajue mitume yote walitofautiana namna ya kutumilizwa, lakini walifanana kwa dini waliotumilizwa. Walitofautiana namna ya kutumilizwa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani si lazima wewe kila sehemu ujijulishe wewe nani. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume swalla sallam, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus. Kuna mitume tumekuelezea, kuna mitume hata mitume Mungu zingine hawaelezi. Wewe kila mahala ukaenda watu wajue kwamba wewe umefika. Sengine mimi upambana na watu, mmeingia msikitini naambia Sheikh, si haki bwana, ukija na sisi tupate kitu. Si lazima mimi nikija kila mahala watu wajue. Mwenyezi Mungu anatueleza hii jamani ndani ya Qur'an. Wewe ataka kiongozi, wewe ukiingia mahala lazima watu wafanye nini? Si lazima. Yaani hakuna kitu kitamu kama kuifahamu Qur'an. Mungu anamwambia Mtume, kuna mitume tumekuelezea, kuna mitume si muhimu wajue, wewe jua tu kwamba huko kuna nani? Mitume basi. Si lazima watu wote wajue wewe nani, wewe una nini, wewe una nini, wewe una nini. Pili, Mwenyezi Mungu alitaka wajue hawa mitume kwamba nyinyi mitume yote muna leader, muna kiongozi wenu naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume walipeana introduction hiyo time yote, na walipeana introduction, huu ni fulani, huu ni fulani, huu ni fulani. Jibril ndio kazi yake, huu ni fulani, huu ni fulani, huu ni fulani. Na sisi katika Uislamu tunao upungufu huu, tunaweza kukutana Waislamu tusipeane introduction, ni makosa. Mtume swalla sallam asema minal jafwa, ni katika alama ya tabia ya ugumu. Ukutane na Muislamu mwenzako umsalimie, usimuulize jina lake wala jina la babake. Lakini sasa hayafanyiki. Mtu ukimwambia uko FBI, uko FBI wewe umetumwa? Yaani wewe ni salamu alaykum, mimi naitwa Izzuddin bin Alwi, mwenzangu mukhabarat hapa. Ashakuwa huyu ni mtu wa wanaitwaje watu kina ma FBI kina ma CID, ha? Intelligence huyu, sio? Naitwa intelligence, mtu wa intelligence huyu. Yaani bwana huyu bwana, mimi Izzuddin Alwi imamu wa Shimo, akamwambia mimi fulani, lakini sina self employed. Saa ingine haikulazimu. Mathalan mimi juzi nilikwenda South Africa, niliporudi airport hapa Mombasa, kuna bwana mmoja akaniambia naomba pasipoti yako. Wenye mmetafshika passport, airport hili joto, utafikiri umeingia jikoni. Ile airport la Mombasa halina mafeni hata mamoya, feni hata moya haifanyi kazi, lina joto. Mimi mara pili kuyazungumza haya, lakini hao katika kutaka kulipu hii haya maana au haya wakati ikafikiria viongozi wakaona aibu ile airport la Mombasa. Wallahi afadhali airport ya hapa. Kuna mzungu miskini, tumekaa pale tusubiri ndege, amechukua chai kurabu, amekunywa kwenye chai, amekunya kwenye chai. Mwingine miskini ameagizia sausage, ameweka kwenda kuchukua chai, kurabu imeshuka, amechukua sausage ule. Yaani airport lina makurabu, airport lina tumbili. Hey, airport limerengewa rengwa rengwa. Sharia tu ziko nyingi, custom hawataki msamaha, lakini mafeni kutengeneza sijui nini. Sasa mimi nimechoka, joto joto kweli kweli, nimetafshika na majoto. Leta pasipoti yako. Naambia wewe nani kupe pasipoti? Hii pasipoti imeandikwa hairuhusiwi kumpea mtu ila migration. Anambia mimi migration akanitolea. Si wewe taka pasipoti? Si nakupa pasipoti. Anambia unafanya kazi gani?
Kama wewe ulisikia Kenya angalia kazi, wewe unazimu, unaweza ambia una kazi gani? Wewe ulisikia Kenya, wewe kama fanya kazi shukuru, usimuulize mtu utamtia uchungu. Mimi nafanya kazi gani? Fanya kazi yoyote. Basi ule akwambia, sorry mzee. Lakini kuna masala mengine ya kipumbavu mtu akuuliza. Huwezi kumuuliza mtu wewe fanya kazi gani ambako nchi yako haipeani kazi kwa wananchi. Wewe leo ukiandika mimi kwenye kazi ukaandika yeye kizungu sina kazi na jobless. Na jobless sio? Sina kazi. Kwa nini huna kazi? Kwa nini niwe na kazi? Wewe uliona, wewe niambia kuna kiongozi gani akiingia huandika kila asofanya kazi akawapa kazi? Ulisikia wewe? Hakuna. Hapa Kenya ukihesabu wafanya kazi na wasofanya kazi wengi ni wapi? Wasiokuwa na kazi. Sasa mimi sikubali mtu aniulize wewe unafanya kazi gani. Ingawa mimi kazi yangu nayo, kazi yangu mimi waman ahsanu qawlan mimman daa, lakini wao hawataki hizi kazi. Kumwambia mimi kazi yangu kulingania watu. Maana mimi kwenye passport imeandika preacher. Sasa preacher, yani preacher kazi. Sisi tu misikiti yetu haina sadaka. Manake wale wao makanisa yao kuna sadaka kweli kweli. Wewe msikitini weka sadaka, angalia kama Ijumaa watu hawai, wasema ule khatibu hayuko huko. Alhasili, Mtume sallallahu alayhi wa sallam baada ya kupeana introduction, Jibril akamwambia haya Muhammad, waswalishe. Elewa kwamba waliswali. Waliswali vipi? Ya akhi, sisi wengine ukitaka kujua Mtume aliswali vipi, basi hakuna atakao kuuliza wala kaburi utaulizwa Mtume aliswali vipi. Wewe elewa tu Mtume aliwaswalisha watu. Alipomaliza kuwaswalisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hapo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Mi'raj. Mi'raj ni ngazi. Mi'raj ni ngazi. Lakini usifikirie ile ngazi wewe. Fikiria hii ni ngazi ya mku. Ngazi ya mku huwa kimku. Ngazi ya binadamu huwa kibinadamu, au sio? Na ngazi ya mku, angalia, yoyote anayejua kuogelea baharini, ng'ombe anajua kuogelea. Lakini sisi tukubali ng'ombe ajua kuogelea, hajui? Ng'ombe ajua kuogelea, hajui? Ahmad, ng'ombe anajua kuogelea baharini, hajui? Haujawahi kumuona? Bado. Nani amemuona ng'ombe akiogelea? Ng'ombe, ngamia wanajua kuogelea. Lakini kweli ng'ombe huoga kama sisi? Na wewe mtu akwambia huoga kama ng'ombe, utakuwa mkali. Lakini ajua hajui? Jibwa ajua hajui? Lakini huoga kijibwa. Na wewe huoga kiwewe. Tatizo litakuwa tofauti, ng'ombe hafundishwi, lakini mwanadamu mpaka afundishwe. Wajua kwa nini mwanadamu mpaka afundishwe? Kwa sababu mwanadamu akili yake yamwambia yeye hajui kwani hakuna kujua kuoga. Ni kuamini tu kwamba sasa mimi sizami. Hebu niambiani, ule aogeleao ana kipi kipi akifanya? Wajua yule acheza mpira kipi akifanyacho achenga, ajua kuzima, si ndio? Lakini ule aogao na asooga ni kipi kingine akifanyacho? Hakuna. Ni basi utaona watu wenyewe wazee wenyewe tena wameshika miswaki hapa hapa Magu, si ndio? Upiga miswaki wenyewe watia story mpaka upande wa pili. Hana wewe shuka ufanye vile uangalie kama haendi kama nanga mpaka kingo. Kwa sababu wewe akili yako yakwambia wewe hujui, utazama. Sasa Mi'raji nikikuelezea, elewa hii ni ngazi ya kimku. Iko vipi? Iko kimku, haiko vile unavyoijua. Mtume swalla sallam akapelekwa mbingu ya kwanza, kuna mtume akaonana naye Nabii Allah Adam, akapelekwa mbingu ya pili, akapelekwa mbingu ya tatu, akapelekwa mbingu ya nne, akapelekwa mbingu ya tano, akapelekwa mbingu ya sita. Na hizi zote lengo si zile mbingu, lengo ni kuwa yeye kuna mahala atakakwenda. Thumma dana fatadalla fakana kaba qausaini au adna, umefahamu? Mpaka akafika pale alipofika. Lakini kuna masomo hapa twatakiwa tuyasome. Kwa nini aje mbingu hii? Kwa nini aje mbingu hii? Kwa nini? Kwanza kuna kile kitu fastaftaha Jibril. Yahi nyumbani, hata kama mkwako, sisi twajua mbinguni ndio sehemu anaoishi nani? Malaika, si ndio? Na kiongozi wa malaika nani? Ni nani?
Lakini Jibrili yule kwenda viongozi wa malaika wote akibisha hodi. Wewe weza kuja kwako hutaki kubisha hodi, ndio unao funguo, lakini bisha hodi. Ko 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 ko, eka namna ukigonga watu wajue hoyo nani. Kama ni mume ajua, kama ni mke ajua hoyo nani mume, kama ni watoto ajua hoyo nani. Saa ingine kuna watu bila wakuheshimu wewe, usipokuweko wewe binti yako mwenyewe amekaa waziwazi, zifua wazi, na binti za siku hizi ni hizi, wapenda kuigiza ile uko kwenye TV. Za siku hizi wewe mabinti utembea na matupa ya mai kila saa njiani hunwa, hawana hata kiu, design tu. Maanake utaona binti yake kisha wewe enda mawili keti unwe mpaka ushi nini design ameona kwenye sinema, mtu huna ule ndao hunwa, angalia. Hii yatuonesha adabu istidhan ya kubisha hodi. Fastaftaha Jibril qalu man qala Jibril wa man ma'ak. Usione tabu ukiulizwa nani, mimi. Wewe ndo mwenye nyumba, ukiulizwa uko peke yako, pengine mkeo anataka kukupokea nyawazi, pengine mkeo sio anataka kuonesha surprise, amekuandikia maua huko, sio akifanya yao, mume ndo ameinama, jirani ndo angalia. Umefahamu? Sasa mwambie mke wangu kuna na watu, ajue atakuja. Yakhi, saa ingine mwanamke atakufanya surprise, ataka ukiingia siku hiyo wewe ukiingia ajue wewe una udhu, ukiingia upige kara kama, au sio? Yakhi, wanawake wanazituko, lakini sasa wewe hukuzoea kubisha, basi shauri yako utakwenda kuadhirika. Kadhalika wale mitume walipangwa kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akipambana na Adam akumbuke huyo Adam haswa alikuwa wa Adam mwanzo alikuwa wa huyo Adam alikuwa wapi? Peponi. Baadaye akatolewa, na wewe uko Maka, baadaye akatolewa. Unaona? Kenda akapambana na Yusuf ili awaelewe huyu Yusuf. Walomkorofisha nani? Nani walomkorofisha Yusuf? Na wewe utakorofishwa na jamaa zako. Wewe utakorofishwa. Yaani hizi ziswa usisomewe mpaka ni kisa kama wale vijana ukiangalia kwenye katuni yeye yule, au kama Tom and Jerry ukiangalia mbio hawezi Lego, ni mbio tu, hutia huko akipanda huko. Zina maana. Yani hii si sinema ilikuja sudfa, ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Dhalika taqdirul azizi al-alim. Wa kulla shay'in qaddarnahu taqdira. Mwenyezi Mungu mipango yake haina sudfa, haina kwa bahati mbaya, ni mipango ina hikma ndani yake. Kadhalika angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Na hapa tulisahau kukueleza nukta moja. Kuna watu wanakuambia bwana safari ya Isra na Miraji ilikuwa usingizini. Haingekanushwa. Ngoja mimi nikikwambia bwana, jana nalala nikaota do nakwenda New York. Hey, kuzuri. Katoka nikaenda Toronto, kuzuri. Katoka nikaenda Sydney. Mkwambia Sydney wapi? Australia. Kuzuri. Nikatoka nikaenda Jakarta. Wapi hiyo? Usiku mmoja umeota, utanikatalia? Hakuna kataa usingizini. Usingizini waweza ule mmoja mwanamke alimwambia mume wake, alikuwa akimkiriri mumewe kila siku, mume wangu kuna mashuga mazuri yameingia 20,000 kila siku. Mume wangu mashuga mazuri yataisha 20,000 tu. Siku hiyo akamwambia, mume wangu jana si naota umeninunulia shuga. Mume akamwambia kesho utaota umelivaa. Simeota nimekununulia, basi wewe usione wasiwasi, kesho utaota umelivaa. Usingizini chochote chawezekana. Lakini wale Makureshi walipomwambia Muhammad haiwezekani kwamba hichi kitu kama amekiona vipi live, kitu live. Jamaa, haiwezekana kweli mtu hivi live?
Khibra, una ujuzi nacho, mweleze ule ujuzi wako kwamba mimi Banu Israila wana nguvu kushinda watu wangu, Banu Israila wana time kushinda watu wangu, Banu Israila hawana mambo ya internet, Banu Israila hawana sijui nini, Banu Israila hawana kwenda honeymoon, Banu Israila hawana kusaga, Banu Israila na swala hawakuziweza, zilikuwa tano tu. Wewe wako utaweza 50 na wao wataka kusaga, utaweza kila saa utoke shapu? Yaani tufaradhie ingekuwa swala 50 kweli, watu wangesaga huko Gaza ka. Yaani wewe ukitaka kutia shamu, ukitaka kutia ile orbit ile, Allahu Akbar, Allah, jamani, salala siyatenda PK ya pili. Ukitaka umetoka msikitini ndo twende twende bwana, tupatilize kidogo, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mwambie hawatuwezi, rudi kwa Mola wako. Akarudi, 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 mwisho akamwambia basi tosha. Hii yaonesha kuna wakati hufai tena kufanya unahitaji negotiation, yani kutaradhilia. Oh, tunanisha zizungu nyinyi, kutaradhilia haifai tena kutaradhilia. Punguzie, punguzie, basi. Lakini ukifanya mtu kumwambia bana, nakupunguzia bure sasa. Kadhalika Mtume swalla sallam alipewa zawadi ya kuumbika. Unajua kuumbika? Hijama ile, kupigwa pembe. Zamani ilikuwa kuandikwa pembe, siku hizi waita cupping. Cupping sio cupping ile matibabu yote ya kiduniani duniani, ila cupping ni matibabu ya kutoka wapi? Mbinguni. Nabii Allah Ibrahim alimwambia Mtume, waambie umati wako wafanye hijama. Ni muhimu sana ile hijama. Hijama ni muhimu hasa ikiwa wewe ima una kazi nyingi au huna kazi kabisa. Unajua ukiwa na kazi nyingi damu yatembea zaidi ya itakiwavyo. Sasa kuna damu nyingine yatoka katika ile mishipa ambayo kwamba ni ya kawaida ikienda kwenye nyama, ndio pale ukawa usikia mwili wako saa zote umechoka au huna kazi kabisa. Pia ile damu yataka uwe active. Ikiwa huko active kabisa, pia ile damu yamwagika. Unapofanya hijama ujiona umekuwa mwepesi, na haswa sisi wanaume hutufaa sana ile hijama. Ukitaka kujua faida yake, kama umeoa nenda kafanya ile hijama, kisha ukitoka siku hiyo, kama baada ya siku mbili tatu, mashallah, utaona mwepesi, ukiswali mwepesi. Kama hukunifahamu tuambie wenyewe, lakini ni muhimu sana. Sitakwambia nenda kwa nani kafanya hijama, angalia wewe utakaye, lakini ni muhimu hijama. Tena kwetu wanaume na kwa wanawake inatiba sana hijama. Natosheka Mtume sa salama ihtajama, mwisho Mtume alifanya hijama na yeye amefunga. Aliwahi kufanya hijama na yeye amefunga, kwa kujua kwamba time ya kufanya hijama imefanya nini, imefika. Na akatuhusia Sayyidina Ibrahimu tukithirisha kusema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Akisema hii kukithirisha kupanda miti peponi, na huwezi kupanda miti kama huna ardhi. Utapanda miti kama huna ardhi? Maanake ukijiona Mungu amekusaliti saa zote, la haula, kwamba ardhi ashakupa bado miti tu, na ni miti si mambo kumeza mikunazi, miti, yani miti ile ya kuleta furaha, miti ukiona mawaridi, mayasmini, malangilangi, yale miti mizuri mizuri ile. Hakuna miti mingine mfujo tu kuleta nyoka na kuleta na nyuki, na miti ile yaleta harufu nzuri, yaleta mandhari mazuri, yaleta sura nzuri. Tumalizie. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa na kaida pale Maka, kila siku akipambana na Abu Lahab. Aya yako ya utateo ustadhi anamtia gani? Usione pambia haya yako kuanzia wakati wa kina Abu Jahali na kina Abu Lahabi. Watu ngojea yaona kwamba nini, kuna watu ngojea klipu zangu wazikatekate, sijui taka ustadhi ya 2026. Sasa Mtume swalla salam usiku apelekwa safari ya Isra na Miraji, asubuhi huko Maka, asubuhi akitoka amempita Abu Jahali maskani yao ile. Usijue kuna watu asubuhi mpaka wapita maskani ya nini? Ya kahawa ile. Na hakuna mahala watu wapenda story kama ile kahawa. Siku moja kuna watu kwenye kunwa kahawa, mmoja alisema bwana, kule kwetu Kuna mbuzi huyo mrefu, magari kupita kwa tini. Kahawa imemshika. Mbuzi mrefu, magari pita kwa tini. Ule bwana akamwambia, sisi kule kwetu kuna sufuria, yaani ile sufuria ukitaka kulipanda lile mpaka kwa elektriki refu. Ule bwana alonena habari ya mbuzi, wajua watu wengine unena urongo wakajisahau. Salala sufuria hilo nakupikia, mimi akamwambia mbuzi wa kwenu. Sasa Abu Jahali amekaa akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, hey, atupe kuna mpya gani? Ambia jana mimi nimekwenda Baitul Maqdis. Ha? Jana saa ngapi? Usiku. Na hivi asubuhi uko hapa. Yaani kama mtu akwambie jana mimi nilikwenda Kisumu. Ha? Kwa nini? Kwa miguu na nkarudi. Jana umeenda na ukarudi. Ah, sala Muhammad ya hiyo hiyo. Ah, hii si skanka hii. Nini? Nini ni ile Ethiopia ile. Mimi nao marafiki zangu pale, ukipita kila siku utawasikia bana, Ethiopia iko. Mungu atawaongoza. Sasa Abu Jahali akaona hii story ni tamu hii, kumpata Muhammad ni hapa. Muhammad, nikikukusanyia kaumu zako waelezee hayo ulionieleza mimi, kweli utawaeleza au umenieleza mimi tu kunipiga kigongo? Unajua saa ingine mtu akakupa kigongo, akakupa story, lakini hawezi kumweleza tena. Akakwambia ukitaka kujua habari za urongo, mtu akakwambia lakini usimweleze mtu, jua urongo. Lakini akikwambia haina neno, mimi nimeshawapa kawaida nyinyi, ukitaka habari isielezwe, mwambie mtu bwana, nitakuelezea jambo si siri, ukitaka muelezee yoyote, haelezi. Kwa sababu binadamu apenda lile, hii ni siri, hakuna ajuaye. Hiyo ndo nilitakao, ili nikieleza iwe mimi ndo wangapi. Lakini amwambia si siri, kwenye mitandao imeenea, haelezi, na kumbe hakuna yote aijua. Akamwambia sasa Muhammad, mimi nikukusanyie jamaa utawaelezea hiyo? Akamwambia nitawaelezea. Akawaita ya jamaa Yaqub, doni sikize kigongo hiyo, hichi kikali hichi. Bwana wewe, Mtume swalla sallam aanze kuelezea. Kuelezea, kuna wenye kupiga picha, huyo kupiga picha ile kupiga uzi ule kutoa sauti sala. Kuna wenye kupiga makofi, kuna yeye umezidi hiyo. Hii ya leo hii kali. Jamaa kali hii, namwelezea kitu kweli. Sasa Waswahili wanamsema, wanasema njia mtu mrongo ni fupi. Wewe umekwenda Baitul Maqdis? Na sisi tumekwenda. Tuelezee. Wewe umeswali shibu? Tuambie. Ehe, ile shibu kibla chake vipi? Kama ni mtu hajawahi kuingia kitambo wala hajaona, anakuambia kuna tiles kama za chooni. Kumbe hawa hizi sasa sizo tena, mambo mengine. Zamani kwa kuna tiles nyeupe pale, mkumbuka? Kama zile za chooni. Kuja picha. Watu saa nyingine mtu toa darasa kwenye comment utasikia mtu, ustadhi unatoa darasa bafuni. Si hapa akatokea msamaria mwema akatutengezea. Tena ikala pia nao ibadilishwe. Mtu amekuwa akiona yeye ndio shibu. Mara hii inshallah ndugu yetu Ahmad yuko hapa. Badilisheni ile kala, angalau Ramadhani tuwe na kala mpya. Asema waijua Baitul Maqdis? Naijua. Hatuambie ina milango mingapi? Wajua saa nyingine aweza kwenda mahala hukwenda kuangalia lile jengo. Wewe umeenda ni kuingia ile sehemu, kama mathalan wingi hapa tumeingia Naivas, lakini wewe jua Naivas ina madirisha mangapi? Hakuna hata kuangalia, kuna ngazi, kuna nini. Wewe utaingia utakwenda kuangalia ile bidhaa yako itakao ununue utoke. Sasa unauliza mtu, waijua ile Naivas ya Mwembe Tayari? Mombasa Mall. Waijua? Haya, ina milango mingapi? Hata mimi nitakwenda kuhesabu milango. Bado sija mfundi na Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea katika hadithi, amwambia Sayyidatina Aisha, wallahi katika siku ilikuwa ngumu yangu mimi ni siku nilipopanda na kaumu zako wakawa huniulizia habari ya Baitul Muqaddas kuhusu iko vipi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniletea picha yake ikawa iko mbele. Wakiniuliza ehe, hatuambie upande wa kulia, upande wa kulia kuna mlango watu wakiswali utoka, upande wa kushoto hakuna mlango wote, kuna AC. Siwaambii Baitul Muqaddas ilivyo, nakupa ni mfano, sio kadri ukasema ustadhi salala Baitul Muqaddas kuna AC. Mimi nakupa mfano tu, yani mtu yani mtume anaoneshwa kote, sasa picture kamili ilivyo. Wale kila akisema ni kweli bwana, iko hivyo, kila akisema ni kweli iko hivyo. Sasa ikawa hakuna, ashajua kwamba hili ni kweli. Sasa akamwambia.
Uko wapi? Akamwambia msafara wa kwanza uko mahala fulani na utafika siku fulani, na nilipita, wameweka chombo, nikafungua kile chombo nikakifunika, wakasikia sauti, lakini wakaangalia hawamuoni mtu. Na msafara wa pili nimeudhirika mahala fulani, ngamia wao wamevunjika guu, sehemu hiyo watafika hapa Jumatano kabla ya jua kuzama. Jamaa tutaangalia kama kweli. Jamaa wamemwekea guarantee, wakawafuatilia siku ya Jumatano kabla magharibi, jamaa wamekaa, mmoja karuka, jua hilo lishazama, Muhammad mrongo leo, kwambia msafara huo ushaingia. Kuna kukanusha, lakini hapo hapo hawakumwamini. Abu Jahal akamfuata Saidina Abubakar, akamwambia Abubakar, umesikia habari za rafiki yako? Habari gani? Asema amepelekwa Baitul Muqaddas jana akarudi. Akamwambia mimi naamini mambo ya mbinguni, wewe unaambia mambo ya ardhini. Inkana qala faqad sadaqa. Kuanzia siku hiyo Saidina Abubakar akaambia walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi. Saidina Abubakar, ikiwa amesema ni kweli, mimi naamini direct, mimi naamini ya mbinguni, wewe unaambia mambo ardhini, wewe vipi wewe? Na kuna watu tabia yao namna hiyo. Kuna mtu wewe mwambie maji haya ya chumvi hakuamini, na kuna mtu mwambie lolote. Tabia ya mwenye kuamini huamini, na tabia asioamini. Na ndio ukaona wewe ukimwona mtu ana tabia, sema wallahi, jua Yesu mkweli. Na kumakaita utajijua mwenyewe. Ukimwona mtu kila kumwelezea, sema wallahi, jua Yesu mkweli. Na ukisema usikubali kumwambia mtu wallahi. Ujue ukisema wallahi akakwambia sasa naamini, hakukuamini wewe, ameamini ile kiapo, ile wallahi ndo ameiamini, si wewe alokuamini. Safari ya Isra na Miraji ni safari ya kuondoshewa dhiki. Tumwombeni Mwenyezi Mungu kama alivyomuondoshea dhiki Mtume, na sisi atuondoshee, na kama alipompa mazuri na bishara Mtume, na sisi Mwenyezi Mungu atupe bishara, atufungamanishe na huyu mwenye sahibul Isra wal Miraj, maahu rabtan la yanhallu bihi abada, fungamano ambalo halitofunguka pamoja na Mtume swalla sallam. Maisha tuishi hali ya kuthamini Mtume Muhammad swalla sallam, hali ya kumpenda, hali ya kumpenda, kuijua tarehe yake, kuijua sera yake, na kama alipompa Mtume sallallahu alaihi wasallam ushindi, na sisi atupe ushindi kwenye nafsi zetu, atupe ushindi kwenye adui yetu, atupe ushindi kwenye matendo yetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Poleni leo tumechelewa, lakini usiku ni mmoja tu kwa mwaka. Usikereke kuchelewa kwa ajili ya Mtume, utakuja chelewa kwa ajili ya shetani.